I'm a TV producer with NTV, and today we woke up just to have a beautiful ceremony for Madaraka Day 2025, but that was not the case this morning because actually I see the people that were mistreated today were the journalists, yeah, by the armed forces, and we want to know why they would do that even after I probably being briefed, and we also had our accreditation, and we also had our job cards, yeah, full identification to be here today and do our job. Yeah. So today at around 5 we arrived. I could see all the media teams had arrived at 5 as we were briefed yesterday at the media breakfast. And at some point, there was some, yes, there were also the locals who were also at the gate who wanted to enter, but there's only one gate. So media, the locals, the pass parade, everybody, nini gate moja. So when the pass parade came, and I don't know why they're coming in at 5, because I think they should have been here earlier. They were given the first priority. And we're already at the gate, ready to enter and do our job. So walipatia the right of way, wakaanza kufanya kuingia, sivyo? But all the time, kunasema, let us be given a chance because we're the ones who are covering them, yeah? So at some point, also the locals become frustrated. Even as we were frustrated. At the same time, tunasukumana pale mbele, na tulikuwa tunaomba kila wakati na hao walinzi walikuwa pale mbele, songeni nyuma, songeni nyuma. Na watu we started pushing each other. That's when we saw they called reinforcement for, I don't know why they called reinforcement, and that's when nikaona wametoka na marungu, and that's when they started hitting us. They didn't care if you're male or if you're female, they were pushing us and they were beating us up. Anywhere, they don't even care. Ulikuwa unachapwa. And that's when now there was a stampede, I think, behind. Ndio nikuangalia, because I was almost at the front line, kuingia. Kuangalia nyuma what is happening, nikasikia pia mimi nimesukuma, sijui nilisukuma, nimesukuma, and that's when I sprained my leg. Because I was almost, kulikuwa na kama ile vitu kama vigingi kule chini. Ikanitega na nikaanguka na nikaumiza mguu.
We are made to understand there was a lady, a journalist who was holding a tripod, and they ended up even pushing her down, beating her,
Yes. Yes, I'm telling you, women were being beaten. You're being pushed, they didn't care. You were being beaten. I was just even very lucky sikuchapa, walikuwa wanachapa mtu yeyote. Yes. And they didn't care. Even just, and every journalist had identification and their media accreditation and the what? Job card.
but they didn't care.
They didn't care. Yes.
It is very painful. What do you think the government should do? Maybe especially the people who are involved with this, they should be doing at least to curb such.
What I will say is I've covered each and every Madaraka Day. The worst. Ile sijui tulienda wapi, there was a stampede, watu wakakufa. That was the worst. I thought that was a lesson. After that, the following two, miaka miwili after that, they were better. But this one, again, almost imekuwa mbaya. So I don't know when they tell us that the armed forces have been briefed and will be taken care of, get your media accreditations, mtaingia. So I don't know where inapoteanga, because even when you see what happened yesterday night, the locals are excited. This has never happened in their county. They're just excited. There's no one they're harming. There's no breach of security anywhere. There's no harm. Yeah?
The regional commissioner yesterday promised security, and they ended up beating people again.
Yes. Yes. So I don't know where the lapse is, but what I would tell the government, we are disappointed. And almost we were going to boycott going on air today, because that was totally not called for. Totally.
What's your message to the Council, Media Council of Kenya?
They've let us down. That is one. First of all, not even that, the ministry, the State Department of Communication, the ones who are planning this, the ones we started yesterday in the media breakfast have let us down. Yes. Yes. And Media Council actually should follow this up, because this is not happening again. Either that ama tuambiwe, we don't cover this kind of, yeah, yes. Because what are they trying to communicate? Yeah. It's either us or it's either the armed forces. There's something that is wrong that's not going right somewhere. Yes.
That's interesting.
Yes.
So in your own opinion, it's only media who are harassed the most than even the outsiders, the locals.
Why would say media were harassed the most?
We were, all the teams that were there, because it's only one way, yeah? So if you're a dignitary, if you're the police for the pass parade, if you're media, if you're local, ni gate ni moja, unaona? So all of us were harassed. But mi nasema, when you have identification and you have been given, you've been informed, media, and that means we should be respected. Media wako na nini? Wako na accreditation na wako na job identification. Actually, that already speaks for us. But they didn't see that, they didn't want to know that. Yes.
My name is Ephantus Maina. I'm a cameraman at Royal Media Services. Eh? So in the morning, as we were trying to access the stadium, ndio tukuje to do the coverage, we were met with the hostility there by the GSU officers, the police officers there, outside there. So venye tulikuwa tunajaribu ku access, kulikuwa na watu wengi nje, a lot of people. So we had to identify ourselves. Eh? Tukaonyesha press card zetu na badges na accreditation cards. Eh? So tukaambiwa tukae kando ndio waweze ku maintain the crowd. So venye tulikaa kando, another force ilitoka ndani of police officers, wakakuja wamesema kila mtu atoke hapa. So in the process ya kupiga watu hapo nje, hapo ndio tulipatwa na hiyo commotion. Mimi nikaanguka, nikapigwa rungu despite having the accreditation, nikapigwa rungu kwa mkono and that's how it fractured. Juu nimeenda hapa pale hospitali pale nikaambiwa, nikafanywa first aid and the doctor has advised that I go for an x-ray because they suspect there is a small fracture. Yes.
So mwenye amekupiga na rungu ni GSU officer.
Yes, he's a police officer, GSU. Yeah.
At this point when they were beating you, were they saying anything to you?
No, we were trying, hata tulikuwa tuna shout, "Media, media, media."
Ama
They would hear none of that. So tukapigwa hizo marungu tu. Then this happened now.
Pole sana.
Yes.
So they are saying you go for x-ray after hapa ama sahi or further.
In fact, naenda x-ray sahi because they are saying they suspect kuna fracture juu mkono imefura. Mkono imefura na imebidi sasa wanidunge sindano ya painkiller. Yeah.
Pole sana.
Yes, asante.
I wish you good recovery.
Okay, yesterday we had a briefing, maybe with the officials. Maybe did you manage to contact them, tell them that maybe all we've gone through?
No, sijaweza kucontact anyone wenye tulifanya nao press briefing, but I would urge, juu tuliambiwa pale like our issues, tulikuwa tumeitwa media, that press briefing tulikuwa tumeitwa media. Why? Kwa nini tunaattackiwa despite having a press briefing yesterday na tukaambiwa mambo zetu ziko sawa na tukapewa accreditation ya kuingia? So huwezi sisi tulinganisha na raia wenye walikuwa nje, juu sisi tulikuwa tunachukua accreditation zetu, huwezi tulinganisha. Sasa ukiniumiza, you are killing the messenger. Yeah.
Yeah, and you are supposed to work. How will you now work?
Now I can't work.
Pole sana.
For today I can't work. I have to seek the medical attention first.
I wish you good recovery.
Yes. Na ningetaka kuambia Media Council, please protect us, protect journalists. Nyinyi mnaangalia ethics, yes, we agree. But also protect us because hapa the main aim ya hiyo accreditation ndio uweze kuaccess hii stadium, ndio uambie Wakenya what's happening. But tukianza kupigwa, and there are several journalists who are injured. Several journalists walipigwa and they were injured. Wengine wakaanguka kwa mitaro. Yes.
Leo nimeona moto, nimechapwa na laptop yangu ikaibwa. You see, we had a breakfast meeting in the morning. Uko na hii, this is an accreditation, an official accreditation. Alafu niko na badge ya kampuni, niko na kamera nimebeba, niko na laptop na nimevaa mpaka ya kuonyesha Taifa Leo.
Na hata umevaa.
Nimekuja nimewaonyesha, nawaonyesha, nawaambia ndio hii na hii official. Wananisukuma, wananiambia hataki kujua, wananisukuma mpaka huko, wananigonga na gunbat, wananisukuma, hawataki kusikia, hawataki kusikia jina media. Security wale walikuwa na man pale mlango hawakuwa wanataka kusikia, they refused.
Ilikuwa saa ngapi?
We came at around 5.
So by 5 we wanted to get again into the stadium, but there was a problem. Wakaanza kutusukuma, hawataki kusikia. Around 6, 5:30 hapo ndio shida ilianza. So nyuma kulikuwa na watu wengi sana, and I think among them kulikuwa na goons, and I had my tripod and my camera and then a laptop bag. So mtu alifungua akachukua laptop yangu na akaenda nayo. So by the time nili realize, it was too late. But sasa I don't understand why we have a breakfast meeting, why we have accreditation na tunapewa mpaka contact people ambaye in case tuko na shida watakuja kutusaidia hapo kwa mlango. But ikifika kwa mlango hakuna mtu anashika simu, hakuna mtu hawako. Ulikuwa unapata timu fulani kutoka mahali fulani wanakuja wanachukuliwa na watu wao wanaenda. Wanakuja wengine wanachukuliwa wanaenda. Sisi hata ushindi hapo ukipiga tu media. Sisi ni media, sisi ni media, kazi bure. Hakuna kitu walikuwa wanasikia.
So kwa hii yote umewahi shuhudia mahali kwingine ama ni hapa tu?
No, we normally have a breakfast meeting. Hapa hata ile ya Bungoma, Madaraka Day ya Bungoma, tulikuwa na breakfast meeting in the morning. There was decorum vizuri, there was sanity. Were coming in, unasema wewe ni media, unaonyesha, unaingia. Hapa walikataa. In fact, security walikataa kabisa. The presidential security, the GSU were there. They refused, they were beating us, harassing us kabisa. Na wanaona kabisa uko na kadi, uko na accreditation, lakini hawataki kusikia. Wanakuchapa, wanakugonga na gunbat na wanakuongelesha vibaya. Mimi niliambia mmoja hapo nimeibiwa laptop. Anasema hata hiyo ni kidogo. So what is that? Badala ya kuwa sympathetic. Unaona? So hivyo ndio ilikuwa.
Okay, do you think there was a need for maybe having such kind of press briefing yesterday?
No, that was an irrelevant media briefing. It was totally irrelevant. This is a useless card. I will not lie to you. This became a useless card. What was it for? What was I being issued with? Nilikuwa napewa ya nini? Kama nikifika hapa nionyeshe security, wananifukuza na wananichapa. Ni ya nini? It became useless. The accreditation was worthless.
And the people whom you were having a meeting with yesterday, they were nowhere to be seen.
None of the people that we had a meeting with was at the entrance in the morning. And they promised us that if we had a problem, they would be there, they would pick our calls. We called them. No one picked. No one answered our calls. No one was there. No one.
And up until now no one has returned the call.
Absolutely. Actually, laptop yangu imeibiwa na nimechapwa. But hakuna mtu mpaka saa hii amenipigia simu kuniuliza niko aje. Ni watu tu, ni colleagues wangu na ofisi wamenipigia simu kuniambia niko aje na kuniambia pole. That's it. Hakukuwa na kazi ingine. And we traveled all the way yesterday to come and have a breakfast with them. What was it for? The RC was there. The State House protocols were there. And na wote walisimama na wakazungumza. So walizungumza. The State House walikuwa hapo, protocol wa State House walikuwa hapo, RC na timu yake walikuwa hapo, na wote walituzungumzia na wakatuambia kwamba in case kutakuwa na shida tuwaambie. Hakuna mtu alitusaidia leo asubuhi. No one. Hakuna hata mmoja. So that was a worthless, useless breakfast meeting.
Majina naitwa George Odiwuor. Mimi ni mwandishi wa habari wa shirika la Nation Media Group. Sasa kulingana na agizo tuliopewa na Regional Commissioner kwamba tunafaa kuingia hapa saa 12 asubuhi ikiwa uko na hiki tegi la kuingia, but nilipata taarifa kwamba kuna watu walikuja mapema kabla hata saa 6 usiku. Sasa nikaamua kurauka saa 9. Nilipofika hapa nikapata kuna vurugu kwenye lango kuu, na hapo watu walianza kurusha polisi mawe, kulikuwa kuna mvurugano. Hiyo wakati nilikuwa nimebeba hizi vifaa vyangu vya kufanya kazi, so nilivishikilia, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu ama watu waliweza kuingiza mkono kwenye mfuko wangu wakachukua simu. Kwa saizi najaribu kuona jinsi naweza maanake simu kwa sahii wanahabari, kuna vile simu inasaidia kwa communication, yeah? Ile you can communicate directly to the newsroom. So kwa saizi I'm still trying to adjust on how I can work without the phone. Yeah.
So message yako kwa labda media council, ukiwa na events kama hii, unafikiri ni vipi wanaweza fanya mkuwe more protected?
Coordination inafaa iwe mzuri ya polisi.
Manake unajua pale hivyo waliacha ni kama crowd walikuwa wana dominate nini, like wana push, sijui, I don't know what happened, but ikiwa polisi wameona kuwa kuna labda security threat, inafaa kuwe na backup ili kuna vile wanaweza wakamanage crowd, ile crowd control iwe vizuri, sio kile kilifanyika pale hivyo mzee.
So in your words, you feel the policemen were overpowered by the crowd?
To some extent they were, because it reached a point when the crowd was throwing stones and police were hurling tear gas at them. Yeah. And by then it was at 3 a.m.
3 a.m.
At 3 a.m. It was still dark. You couldn't know where you are going to.
Pole sana for your experience.
Asante.
Now, there's another one, Mable.
Nani ananipiga picha ikiwa ni kuna microphone?
Eh, nani?
Alex ananipiga picha kama niko na mic. Sasa Alex is anyway ni sawa. Iti yako? Koda anyway ilikuwa ni hivyo, simu imeenda.
Piga tu story sasa.
Tunapambana wasa, within a week nitakuwa nimetafuta nyingine.
Hiyo ni hasara kubwa sana. So hii phone yako takriban inagharimu pesa kama ngapi?
Nilinunua shilingi 35,000, ilikuwa aina ya Samsung. Yeah. Na haijakawia vile, na kile ambacho nimepoteza ni picha ambazo nilikuwa nazitumia kwenye, kuna taarifa nilikuwa nimeandika bado zijachapishwa, na kuna picha niliweka pale kwenye simu inafaa zitumike. Sasa itabidi ni watafute wale ambao nilikuwa nimezungumza nao tena nirudi niwapige picha zingine. Kuna some documents ambazo zilikuwa pale ningeweza kutumia labda ku refer kwa zile stories zinaandika. Yes.
Haya.